Hello guys, karibuni tena. Ni siku hii tumeamua tuweze kufanya kazi ya mtume. Kama mnavyoona ni late saa hizi, lakini nimeweza kukua sehemu zingine nikishughulikia pia watu, na that's why nimeweza kusema lazima tuweze kusaidia kijana huyu, maana tulimpata na ametafuta, tukasema hata kwa saa ngapi lazima tutaweza kumshughulikia, maana mtume anashughulikia mtu wakati wowote, shida zake zozote. Huwezi jua shida ya mtu ni gani, so lazima tungeweza kufika na tuweze kumsaidia hata ikakuwa usiku, si ndio?
Mm.
So umesema nyumbani ni hapa karibu.
Nyumbani ni hapa karibu, hajafika ati ni mbali.
Oh, sasa si tuende utuoneshe.
Nyumbani ni kama somewhere unaingilia na huko hivi. Eh, tena waonyeshe.
Guys, usisahau kusubscribe na kulike. Mtume anafanya kazi wakati wowote, utaweza kusaidiwa na utasaidika kama jinsi tunavyoweza kusaidia huyu, si ndio?
Mm.
Usijali. Sasa unajisikia aje leo hii?
Sasa leo hii nasikia vizuri sana. Ai, nimetoka mbali.
Umetoka mbali?
Bana, nimesumbukana hiyo kitu. Ai, nimetoka mbali sana.
Usijali, mtume wa ajabu ako na nguvu na atakusaidia, maana mtume wa ajabu ameweza kusaidia watu wengi sana.
Mm. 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 Ai, nimetembea, nimeenda kanisa, tumeenda wapi? Hata tunaweza pata mama pengine ako huko hivyo.
Tunataka tumpate ili tuweze kumsaidia, maana hiyo ndo kazi yetu.
Mm.
Mwanzo saa hii tumetoka sehemu za mbali, tumechelewa tu kwa sababu ya kusaidia watu
Mm. Ai,
Jikaza, nataka ujikaze, wewe ndio taa yangu ya mbele,
wengine, umeona? Lakini kitu yenye ipo,
na hapa ni hapa hivi ndio hapa ndio kwetu hapa hivi.
unasikia?
oh, hata mama amepoa.
Mm, hapa ndio kwetu.
Hapa ndio kwangu nzuri.
Mama, habari yako? Uko salama?
Mm.
Nimeleta wageni, nimeleta
Habari ya mama,
Mhm.
wageni.
uko salama?
Kabisa.
Okay. Mama, nashukuru sana kwa siku hii ya leo nimeweza kufika.
Mm. Mm.
Usishangae mbona nimekuja saa hii usiku.
Mm.
Nimekuwa nikishughulikia watu wengine.
Mm.
Unajua mtume ameweza kunishukisha kwa hichi kijiji chenu, na saa hii ni siku kama ya pili ya tatu huku.
Mm. Mm.
That's why nimeweza kushughulikia watu wengine, na ilikuwa ni lazima ningeweza kufika nikusaidie, maana niliona matatizo yako ni makubwa.
Mm. Mm. Niko nayo.
Unajua ukiona mtu mtoto wake amekuwa eneo kama hilo, sehemu kama hiyo, najua obvious si vizuri.
Mm.
That's why tumeweza kufika tukusaidie.
Mm.
Eh,
Mimi ndio huyu.
Wewe ndio huyu.
Mm.
Sisi tumeshukuru sana.
Mm.
sasa huyo ndo mama yangu sasa.
Huyu ndo mamako.
Huyo ndo mama yangu. Mama, unajua nilipata hawa mahali kwa msitu ndio wakasema wanaweza tusaidia.
Mm. Mm.
Sasa kama wanaweza tusaidia, nimewaambia wakuje waongee na wewe, waone pia watusaidie.
Mm. Mm.
Tunajua ni mama tumehangaika sana.
Mm.
Mm.
Unajua mama, acha nikwambie, usikuwe na wasiwasi.
Mm.
Umeona, usikuwe na wasiwasi kwa sababu mtume wa ajabu
Hey, hey.
Mm.
ako na uwezo.
Habari ya jioni.
Salama sana.
Habari mgeni.
Salama.
Habari yako kijana?
Mzuri.
Mama.
Mzuri.
Uko sawa?
Uko sawa.
Nimeshangaa sasa sababu nimeona wageni wametokea from nowhere. Sababu wamenipita pale kwa barabara hapo chini.
Mm. Mm.
Sababu ni kama mgeni alikuwa amepotea na pikipiki.
Mm.
Sababu nakutana naye pale chini wakikuja hivi.
Nilikuwa najaribu kutafuta nyumbani.
Oh, nyumbani. So okay, jisikie ni boma kubwa.
Okay.
So nimeona umekuja na director ni kama kuna issue mzuri. Sababu hapa kwetu kulikuwa na tatizo ndugu yangu.
Mm.
Sababu hapa kwa hii boma inahitaji maombi.
Mm.
Kweli.
Sababu hapa kuna mtoto aliyepotea akiwa mdogo, mdogo sana, mtoto kijana.
Mm.
Yes.
Wakati alipopotea kulichukua muda wakaweza kumtafuta, kuweza kumpata.
Yeah.
Mpata.
Tumezunguka, hata ukiangalia kuna mahali penye tumeweza kutoa plot sababu ya kutafuta mtoto, si wote wenye wanasaidia bure.
Mm.
Lakini sasa vile nilitoka, nilikuwa nafanya kazi sehemu za Nairobi.
Pole pole.
Nikasema lazima nitatembelea shangazi, tuone venye tutasaidiana.
Mm.
So venye niliona juzi kwa mtandao, unajua mambo na online nini, nikaona like kuna mtume, kuna watume wenye wanasaidia.
Mm. Mm.
Kweli.
Sikuwa natarajia huenda kama jambo kama hili linaweza likafanyika huku, sababu huwezi ukatoka utoe mtume mahali kama Nigeria,
Mm.
Kweli.
Uganda, hata anakuja kufanya kazi huku Zaburi, na si rahisi mtume aonekanie mtu.
Kweli.
So mimi nawakaribisha sana, na mimi mwenyewe kwa majina naitwa Evan.
Asante. Evan.
Nyumbani ni hapo juu. Pia tuko na tatizo. Kijana wetu alienda kazi, asaidii.
Okay.
Na simu hapigi. Sasa tujui tatizo ni nini. So ukimaliza kuongea na mama, pia utaweza kuelezea mtume tuna tatizo.
Sasa Evans, usikuwe na wasiwasi kuhusu hiyo, maana mtume, mimi niko na mtume wa ajabu na ameweza kutatua matatizo mengi kama hayo yako.
Na siuende uletee mgeni keki sana.
Ameweza kutatua matatizo mengi kama hayo yako, na siku hii ya leo nataka niwahakikishie ya kwamba mtume atawatendea na atatenda.
Atafanya mpaka mtoto wangu arudi.
Atarudi. Usikuwe na wasiwasi.
Itakuwa ya ajabu, itakuwa ya kunishangaza.
Unajua nimeona hiyo tatizo yako ni kubwa. That's why nimesema hata ikakuwa saa ngapi nimechelewa, lazima tu ningeweza kufika ili niweze kukusaidia.
Nitakuwa nimefurahi haki. Nitashukuru Mungu sana sana, kwa sababu ni kitu ambayo ilikuwa ndani ya moyo wangu, nimetamani, nimekosa kupata.
Utashukuru sana. Na hivyo ndo tunataka.
Nikimuona tu mtoto wangu hivi, nitashukuru Mungu sana.
Unaona sasa mtume wa ajabu ako kwa sababu yenu.
Asante.
Nimetoka mbali eneo ya Nigeria huko kwa
Asante Mungu kutuokoa.
Asante kwa kutuokoa.
Asante.
sababu yenu, na imani yenu ndo itawaokoa.
Asante kwa kutuokoa.
Tuko na imani kabisa.
Unajua kitu,
Asante sana, tuko na imani.
Haswa mimi niko na imani kabisa, Mungu atende.
mnaamini ya kwamba mtume wa ajabu anaweza waokoa kabisa,
Tuko na kabisa.
Kabisa.
basi mtaweza kupata uponyaji na mtoto wenu atarudi.
Ndio.
Na msistuke mtoto wenu anaporudi, atarudi na msikuwe na wasiwasi kabisa, maana mtume wa ajabu ako na nguvu zake Mwenyezi Mungu na ametumwa katika hii dunia kuja kuokoa watu wenye shida, si ndio?
Hiyo nimeamini kabisa.
Okay. Sasa mimi nitaweza kuwaitia mtume wa ajabu na ataweza kuwavutia mtoto wenu, maana mtume ako na nguvu, ako na nguvu ya kuvuta vitu vilivyopotea, ako na nguvu ya kuleta watu walioenda sehemu za mbali. Hata akakuwa mwenye amemroga huyo atamvuta.
Na hadi ule mwenye ameibiwa kitu kama gari, ama aidha ule mwenye amerogwa, ama aidha ameweza kutapeliwa pesa, mtume anaweza kumvuta.
Nimuoneko tu alipoteza mtoto wangu.
Anaweza kumvuta.
Mtume anaweza kumvuta,
Anaweza mvuta.
Mtume ana
mtume anaweza kumvuta na akavuta mpaka hata gari.
na sasa venye tuka hapa ndugu yangu, unamaanisha mtume anaweza kufika katika hili boma kwa saizi
Anafika, mtume anafika mahali popote pale.
Hata kwa saa hii.
huu usiku?
Si ndio? Hata saa hii usiku anafika na anawasaidia.
Saa hii usiku anaweza fika.
Mtume hana muda wa kusaidia.
Ai, haki tusaidie, tusaidie, tusaidie,
Atusaidie
Haya,
tusaidie.
tutoke katika hii mashida.
sasa basi shangazi, mimi wacha kwanza niangalie kama naweza vaa sweta ndio nikuje at least.
Kuja utuone hii maajabu. Usichelewe huko.
Mtasaidika. Unaona watu wengi nimeweza kuwasaidia, na kila mahali penye nilifika, hata utauliza utaona kwa mitandao, nimeweza kusaidia watu wengi sana, na hata mtume mwenyewe anafurahia nikitoa msaada, nikisaidia. Sasa mimi ninatembea kila eneo, maana ameweza kunishusha katika kijiji hichi, ameniambia watu wanahangaika. Sasa mama, usikuwe na wasiwasi kabisa, maana siku hii ya leo nimeweza kuwasili hapa kwa nyumba yako, mimi Regan, mjukuu wa mtume wa ajabu, na leo hii utaweza kupata uponyaji. Umesikia? Usikuwe na wasiwasi yoyote, kwa sababu nitaweza kuwasaidia.
Hivyo ndio tunataka sasa.
Ndio.
So ningependa tuweze kusimama kwa heshima ya kumkaribisha mtume wa ajabu aweze kufika katika boma yako leo hii, si ndio? Okay. So tuko na imani sote, sote tuweke imani zetu, maana mtume wa ajabu anataka kuingia. Tuweza kukaa hivi kidogo, maana mtume anataka kuingia. Songe hivi sehemu hii mtume, maana nataka mtume aweze kukuja, uweze kujionea maajabu, si ndio? Usistuke, usistuke mama, usistuke.
Huyu ndio mtume.
Ndio mtume huyo.
Usistuke, usistuke. Huyu ndio mtume wa ajabu. Msistuke, ataweza kuwasaidia. Tulieni tu, wekeni imani yenu.
Mjukuu wangu Regan,
Ndiyo mtume,
mjukuu wangu Regan,
ndiyo mtume,
mimi ndio niliyekutuma hapa, maana mimi ndio mtume wa ajabu mnayemuona katika kwenye runinga zenyu, mtu anayetenda maajabu katika milimani.
ndiyo, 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 ndiyo,
Maana siku niliyokuwa milimani niliweza angazia na kuona katika hili boma, hii familia inahangaishwa sana na uchawi, na ndio maana nimeweza kuwasili mimi mwenyewe katika hili boma.
ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Maana kazi nitaifanya katika hili boma, yeyote ataweza kuona, ndio maana atashuhudia kweli mtume ni mtu wa ajabu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Maana mimi ni mtu naye nguvu zaidi.
Ndio.
Nina swali ya kuuliza mjukuu wangu,
Uliza mtume.
maana sihitaji mama akaweze kuniambia majina, maana shida zake zote nimeweza kuziona ndani ya kitambaa milimani,
Ndio. Ndio.
na nitaweza kuvuta
Ndio.
ule mtoto aliyepotea maeneo haya, maana nitaweza kumfikisha nyumbani, sababu aliweza kutafutwa kwa miaka zaidi ya miaka 6 hajaweza kupatikana.
Ah. Ni kweli.
Ni kweli.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Mama, umeweza kuuza shamba huyo mtoto,
Ni hivyo hivyo
Ni hivyo hivyo tu.
maana kuna watu waliojifanya mtume kwa kuweza kutapeli pesa, wataweza kusaidia.
mtume, ni hivyo. Eh. Eh. Hawakunisaidia.
Mimi kama mtume wa ajabu, yeyote aliyekula pesa za haramu, after hii mission, mjukuu wangu Regan, nitaweza kuvuta zile pesa zote mama ulizopoteza, nitaweza kuvuta katika kitambaa changu, maana naona kuna mtu aliyekula pesa anaitwa Joseph.
Ndio mtume. Ndio.
Eh, ni huyo.
Yes.
Umeweza kumdai, hamnasumbuana hadi kuna kesi kotini.
Ni huyo tu.
Kwa kupitia mimi mtume wa ajabu utaweza kushinda na nitaweza kupoteza karatasi zote kwenye koti, nitaweza kuzivuta katika kitambaa changu na kuweza kukuvutia pesa zako na shamba itaweza kurudi.
Eh.
Ake asante, asante sana.
Asante. Asante sana mtume.
Asante, asante,
Utasaidika.
Asante.
turudishie, asante.
Eh, hizo ndio nataka.
Mjukuu wangu Regan, hatimaye wasiogope, maana mimi ni mtu mwenye nguvu zaidi,
Ndio mtume. Naam.
nina uwezo wa kufanya jambo lolote kwa yule aliyeibiwa, aliyerogwa, aliyefukuzwa nyumbani na madawa na aliyeweza kunyang'anywa shamba,
Naam. Kweli. Ndio. Anasaidia yote. Ndio.
Eh.
wale wote waliyerogwa miguu, wenye shida tofauti, mimi naweza kuwavuta,
Wa. Eh. Eh.
Ndio.
maana mimi ndio mtume wa kwanza katika mlivyoona.
Eh. Eh.
Nitaweza kuwasili hadi kufika kwenye familia iliyoteswa,
Eh.
Ndio.
waliyezika mtu mwenye si wao, nitaweza kumvuta katika kwenye kaburi, sababu naona mtu wako uhai kwa kina Sharo.
Ndio.
Eh. Eh. Mungu kasaidie weye.
Mjukuu wangu, utaweza kuniruhusu, maana nguvu zangu zinaniambia kuna watu wanaohangaika, niweze kuwatabiria.
Eh.
Watabirie mtume.
Mjukuu wangu, uko tayari?
Niko tayari kabisa.
Maana kuna dada anayehangaika sana anaitwa Roslyn.
Eh.
Roslyn ameweza kuhangaika, maana mtoto wake aliyesafiri kwenda kazi Dubai,
Eh.
Ndio mtume.
mtoto hamsaidii,
Ndio.
Eh.
na ndio maana nimeweza kuwasili hapa.
Eh.
Ndio.
After hii mission, mjukuu wangu,
Eh.
Naam.
nitaweza kuandaa
Eh.
Ndio.
safari kuweza kukutuma kwa kina Roslyn kwa
Eh.
Ndio mtume.
kuweza kumvuta msichana anayeitwa Zulfa kwa kuweza kurudi nyumbani,
Ndio. Naam.
Eh.
Yes.
maana familia yake imezika watu wawili.
Eh.
Ndio.
Ule mtu aliyekuwa anamsaidia kwenda Dubai aliweza kwa kumsaidia, lakini pesa
Eh. Eh.
Ndio.
alizomtengenezea nazo
Eh.
Naam.
usafirishaji wa ndege ni pesa si za halali.
Eh. Eh.
Nitaweza kuvuta hadi ule mganga aliyotembelewa na kuharibu boma lao.
Amen.
Amen.
Mjukuu wangu, kuna dada anayefanya kazi US, yeye na bwana wake wasikizani, katika kwenye ndoa hakuna amani, lakini kwa kupitia mimi mtume sitaweza kutaja shida zao hadharani.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Wataweza kutafuta mjukuu wangu Regan, hatimaye mtaweza kusaidiwa katika hiyo shida mnayo.
Naam.
Hiyo ni tatizo ndogo sana kwa kupitia mimi mtume wa ajabu.
Eh.
Ndio.
Niko tayari mjukuu wangu, niko tayari kwa kumvuta ule kijana aliyepotea, maana nilipomvuta ndani ya kitambaa
Ndio mtume. Naam.
Amleta haraka nione.
Samlete haraka nimuone.
Wanataka kukuvutia kijana wako mwenye alikuwa amepotea.
Eh,
Samlete nimuone.
Huyo mwenye.
niliweza kumfunga ndani ya nguvu zangu,
akujeko tu haraka waye, nitashangilia.
Ndio mtume.
hawezi akapotea tena.
Ndio.
Nitaweza kumvuta hapa akiwa mzima.
Eh, nitashukuru.
Nimeshamrekebisha kwenye akili zake kupitia nguvu zangu,
Eh.
Ndio.
ataweza kurudi.
Naam. Ndio mtume. So mtume ataweza kuwasaidia.
Maana mjukuu wangu, maana naona sababu ni giza, nitaweza kuvuta sababu kwa kila mtu aweza akaamini kazi yake mtume wa ajabu.
Ndio mtume. Ndio. Ndio.
Si wote wanayefanya kazi katika giza, ni ila mjukuu wangu umeweza kujitolea na imani yako ndio imefanya mimi niweze kufika katika hili boma kwa kuweza kutenda maajabu ya kuweza kuvuta ule niliyemvuta ndani ya kitambaa, leo namfikisha kwako katika hili boma.
Ndio. Ndio. Ndio mtume. Ndio. Ndio mtume. Ndio. Ndio mtume.
Unaona boma lilivyoharibika, Unaona boma ilivyochafuliwa.
Ndio. Ndio.
Pesa iliisha.
Pesa iliisha.
Nisaidie.
Namvuta.
Mtoto wangu ndio huyu jamani.
Tulieni. Ndio huyo amefika.
Umefikaje hapa? Wa.
Umemuona mjukuu wangu?
Ndio.
Umefikaje hapa?
Tena Mungu ni mkubwa.
Mwambie mtu asiweze kumguza,
Usimguse kwanza, songa tu nyuma, songa mama, ni mtoto
maana hicho kitambaa
Umefikaje hapa?
Yaani
usistuke.
alichokuja nacho
nimekaa muda bila kumuona, nimefurahia.
Usishangae.
Ningemwacha hata nimbebe jamani.
Ndio huyu tu.
Ni yeye.
Nimwambia mtasaidika.
Si ni yeye tu ndio huyu jamani,
mkaweze
Ma,
mtoto
kusikiza mtume wa
ni
wake amekaa
ajabu.
Sikizeni, sikizeni mtume, sikizeni, usishtuke, usishangae,
kwa miaka yote.
yeye, ni yeye tu.
tulia.
Mjukuu wangu Regan,
Na mtume.
Mbona vile nasikia baridi?
hatimaye naomba kuna kitu nataka nikuambie mjukuu wangu.
Ndiyo mtume.
Naona kuna watu wanakupiga vita kwa kazi unayoifanya.
Ndiyo mtume. Ndiyo.
Naona kuna watu wanakuandama kwa njia mbaya ya usharati.
Hii ni ya kushangaza. Huyu mtume naye ametoka wapi kweli?
Ndiyo.
Nitaweza kuadhibu kwa kupitia radi, maana nina nguvu zaidi, kama mtume wa ajabu alivyofanya kule milimani kwa kuweza kusambaratisha mchawi aliyekuwa anaroga watu na kuweza kumweka kwenye chupa.
Ndiyo mtume. Ndiyo. Ndiyo mtume. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Nitaweza kumfunga ule aliyefanyia huyu mtoto wa hii boma, hataweza kuona, maana kuna adhabu nitakapokumupa.
Usimguse. Ndiyo. Ndiyo mtume.
Maana huyu mtoto ni mdogo sana, mtoto ameweza kuhangaika.
Ndiyo. Ndiyo.
Mjukuu wangu, unajua mahali nilipomvuta huyu mtoto?
Hapana mtume.
Maana huyu mtoto hakuwa karibu,
Yeah.
huyu mtoto alikuwa amesukumwa.
Hey,
Hii ni
Nimetoka sehemu za milimani
watu ni wabaya. Ndiyo.
nimeshangaa.
kuweza kuvuta mtoto. Huyu mtoto amekuwa kwenye dunia nyingine, ndio maana unaona anashangaa, anashangaa na kitu kilichofanyika.
Ndiyo mtume. Hey, yeah. Mtoto mdogo kama huyu. Ndiyo. Ndiyo mtume.
Sijaamini.
Naomba mjukuu wangu ukaweze kupiga magoti, maana
Na nimeharibu pesa yangu nikipeleka kwa waganga, kumbe ni
Ndiyo.
nataka kuweza kumfungua
Mungu alikuwa anaweza chukua pesa
Na tumepeleka pesa kwa
hicho kitambaa
yangu.
waganga.
alicho nacho nyeupe,
Songeni, nataka kupiga magoti. Ndiyo mtume.
hicho kitambaa alicho nacho nyeupe.
Ndiyo.
Hizo ni nguvu zangu nilizoshuka nazo hapa, na hiyo kitambaa ndio iliyofungwa mizimu zilizokuwa ndani yake.
Ndiyo. Ndiyo.
Ukaweza kumfungua hicho kitambaa, maana ninapoondoka mjukuu wangu nitaweza kuondoka na hicho kitambaa, sababu nimeweza kumfikisha huyo mtoto katika boma lao,
Ndiyo mtume. Ndiyo. Ndiyo. Songa hivi nitaka nikufungue. Ndiyo mtume. Hey, mtoto mdogo kama huyu, watu wengine tu.
Mtoto amekaa nje miaka 6.
Haki mtoto amekaa nje sana.
Hey,
Haki.
maana anashinda katika hili
Na
Na
boma.
nilihangaika, huyu mtume alikuwanga wapi
Haki
anatetemeka.
kitambo, angekuwa
amekaa sana.
Ndiyo mtume.
amenisaidia hii shida zote nimetoka.
Huyo mama unayemwona anaongea ana tatizo kwa hili boma, anaota ndoto mbaya,
Ndiyo. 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 Unaotaga ndoto mbaya mama?
ndoto za watu waliokufa, anasukumiwa
Ndiyo.
na anayemsukumia yeye hizo ndoto mbaya,
Ukweli kabisa.
Ndiyo.
nitaweza kumgeuza na kumvuta katika kitambaa, nikiweza rudi milimani na kuweza kumuonyesha uchawi anaoufanya utaweza kuonekana peupe.
Naam. Naam. Ndiyo. Ndiyo.
Asante.
Mjukuu wangu, umeweza kwa kumuondoa kitambaa,
Asante.
Asante sana.
Nimeondoa kitambaa ndio hichi hapa mtume.
Asante sana mtume. Asante sana mtume.
maana niko tayari kwa kuniwekea kitambaa kwa kuondoka.
Ndiyo mtume.
Hivi mjukuu wangu,
Naam.
naondoka.
Msijali, si nimewambia mtume ameweza kuondoka. Hivyo ndo nafanyaga kazi. Na nimewambia lazima mtasaidika.
Hata
Haki
Umeona?
tumeamini,
ametusaidia.
Unajua kila kitu ni imani.
tumeamini. Na mlikuwa wapi kutoka kitambo?
Mlikuanga wapi kutoka kitambo?
Huwa tuko sehemu mbalimbali.
Tumespendi pesa sana.
Hey, jamani, mtoto mdogo kama sahii mnaweza mgusa ndio huyo hapa huyo.
Tumespendi pesa sana.
Haki ndio huyu, ni yeye tu mwenyewe.
Haki ndio huyu. Haki. Haki tumepotea.
Mtoto wangu kweli ni yeye.
Haki.
Ulikuwa unaishi wapi?
Mimi ndio huyu tu. Ulikuwa unakaa wapi? Nimefikaje hapa? Nimefikaje hapa? Haujui vile umefika?
Haujui vile umefika hapa.
Haki pole, haki pole. Umeishi wapi? Umesikia baridi sana.
Mtoto amekuwa mkonde na alikuwa wa afya kwa sababu ya mateso tu ya mwanadamu jamani.
Umekuwa mkonde na ulikuwa mnono sana. Ai, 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 ai.
Wanadamu ni wabaya mama, wanadamu unaona uchawi iko. Mtu anaweza kuharibia tu
Watu wanatukosea
Wanadamu wako na roho
mtoto.
mtoto wetu.
mbaya. Sasa waliona mtoto atasoma ninunulie hata shamba. Ona tazama, wamewafanya mimi nimeuza shamba kwa kutafuta huyu mtoto jamani.
Ona tu mtoto wetu haki.
Usijali baba.
Haki tuko tunaamini.
Baba uko sawa? Uko sawa, usijali, usijali.
Tumeharibu pesa.
Mtume amekuokoa.
Lakini nimeamini huyo mtume wako.
Tumeharibu pesa. Haki tumeamini.
Huyo nimemwamini sana.
Unajua sasa, acha nikwambie, imani yako ndio itakuokoa. Maana mtume amekuja kusaidia hichi kijiji. That's why nilisema hata